Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu wa michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejindana lakini pia na nje ya Tanzania. Na leo ni tarehe 16 ya mwezi wa 7 mwaka 2021 na kuangazia gazeti pekee ambalo limetrend kwa siku ya leo Ijumaa tulivu ni gazeti la Champion Ijumaa, na tarehe kama ambavyo nimekutajia kupitia gazeti ambalo limetrend katika mitandao ya kijamii, gazeti la Champion Ijumaa. Habari picha inasema hivi: Fei Toto, Simba Sports Club ni wepesi tu. Fei Toto anakuambia kwamba Simba Sports Club ni wepesi tu. Na siku ya jana kulikuwa kuna michezo miwili, Yanga Sports Club dhidi ya EF, na Yanga wakiifunika EF magoli 2-0 na yote yakifungwa na Feisal Salum Fei Toto. Lakini pia mchezo mwingine ilikuwa ni kati ya Azam FC dhidi ya Simba, ambapo Azam na Simba walilazimikana kutoka sare ya bao 1-1. Lakini pia kupitia gazeti hilo la Champion Ijumaa, habari tena inasema hivi: Jembe la Burundi Lakubali Kutua YANGA, Jembe la Burundi Lakubali Kutua YANGA. Injinia amemaliza kila kitu, mwenyewe afunguka, mashine nyingine inasubiri kutambulishwa tu. Injinia amaliza kila kitu, mwenyewe afunguka, mashine nyingine inasubiri kutambulishwa tu. Gomez awapa kazi maalum Luis Jose Miquissone, lakini pia na Clatous Chota Chama. Kelele nyingi lakini tumewapoteza kabisa. Kelele nyingi lakini tumewapoteza kabisa. Simba yatawala kikosi bora ligi kuu. Simba yatawala kikosi bora ligi kuu. Kipa bora ni Aishi Manula. Mabeki bora ni Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Tshabalala, Joash Onyango Achieng, lakini pia na Sergio Pasco Wawa. Viungo bora ni Clatous Chota Chama, Luis Jose Miquissone, lakini pia na Mukoko Tonombe. Mukoko Tonombe ameingia kwenye orodha ya viungo bora ambao wameweza kuunganisha ligi ya Vodacom Tanzania kwa msimu wa 2020 2021. Lakini pia kwa upande wa washambuliaji bora kuna John Raphael Bocco mwenye mabao 15, kuna Chris Mushimba Mugalu mwenye mabao 13, lakini pia kuna Prince Mpumelelo Dube wa Azam mwenye magoli 14. Yanga Sports Club yaua Azam Simba sale. Hilo ndo gazeti ambalo limetrend kwa siku ya leo, gazeti ambalo limetrend katika mitandao ya kijamii, gazeti la Champion Ijumaa, na habari kubwa ikiwa ni kwamba jembe la Burundi Lakubali Kutua YANGA, injinia amaliza kila kitu, mwenyewe afunguka, mashine nyingine inasubiri kutambulishwa tu. Je, kupitia gazeti hilo utakuwa na maoni yapi? Share kwenye upande wa comment, mimi ni comment section. See you next, bye bye.